Shalom, shalom ndugu wapendwa, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ni wako Pastor Leonard Dionizi Maliti. Nimekuja tena kwenu nikiwa nikuwasalimia, lakini pia lipo jambo kubwa kabisa ambalo nataka leo ningependa tupate kulisikiliza. Ni jambo moja tu kuhusu shuhuda. Ushuhuda Mungu jinsi anavyoweza kuokoa, anawatoa watu mbali kwenye hali ya mateso, kuwatoa chini, kuwaleta juu. Na ushuhuda umetokea wapi? Basi nimetembea, niko hapa Kilosa, nimefika wilaya ya Kilosa, Mvumi. Sasa nipo nimefika kwa mtumishi wa Mungu hapa kwa Pastor Salvatore. Na nimefika hapo kumtembelea, lakini nimekuta kuna ushuhuda mkubwa na hivyo tumependa kabisa uchukue ushuhuda huu ili tuje kusikia, ili tuweze kujengwa kupitia ushuhuda pia, maana Biblia inasema tutamshinda huyo Ibilisi kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Na hivyo kila aliye na mwana na ushuhuda. Na nataka nikwambie kwamba yupo mtumishi wa Mungu unamuona hapa, tuko naye pamoja. Yeye ana ushuhuda mkubwa sana. Hapo mwanzo alikuwa mchawi aliyefanya mambo makubwa ya ajabu. Hivyo utamsikia yuko hapa, utamsikia kabisa mwenyewe. Kwa hivyo utajifunza na mengi utaweza kupambanua sasa, kutafuta kuhusu huyu Mungu na kuweza kutafuta kuhusu wokovu na kuhusu dini. Utaanza sasa kutafuta kwa nini watu wanaokoka, kwa nini huyu alikuwa hivi leo anaokoka, huyu alikuwa mchawi mkubwa. Kwa hivyo anaweza atajitambulisha mwenyewe na atatuletea story nzima hapo sasa. Karibu sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Amen. Kwa majina yangu naitwa Timotheo Kapande. Ni Timotheo Kapande, mzaliwa wa Dodoma. Ninayekuletea ushuhuda huu, ndugu mpendwa unayenisikiliza majira haya, ni wakati sasa wa kutega masikio yako na kuweza kujua siri nzima za kutoka kwenye nguvu ya giza na mpaka kufika kwa Yesu Kristo. Maana sisi tumependwa na Bwana na mpaka leo unaona niko hapa, nahitaji kukupa ushuhuda huu ili uendelee kukujenga katika imani yako. Yamkini ulishasikia tu habari huku na kule huku na kule, lakini mimi leo niliyeketi hapa nakupa ushuhuda huu. Siji kwa ajili ya kufundisha ili uwe mchawi, bali nahitaji uweze kumjua Kristo kiundani zaidi. Ni kweli mimi nilikuwa mchawi. Wako wengi ambao wanasita kutoa siri za kule walikotoka, lakini leo hii mimi niko hapa na kupa siri hii ili uweze kujua namna gani utaweza kutoka katika sehemu fulani ambayo unakotumikishwa. Basi nipende tu kukwambia ndugu mpendwa unanisikiliza majira haya, ni wakati sasa napoenda kukuletea ushuhuda huu. Ni wakati wa kwenda kuomba sasa. Acha niombe ili tumkaribishe Bwana awe pamoja nasi katika ushuhuda huu wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo muumba mbingu na nchi, ninakuinua Elishadai majira kama haya tena. Bwana Yesu uliye juu, ukatawale mawazo ya watoto wako ambao wanakwenda kuusikiliza ushuhuda huu, maana Bwana wanahitaji kuusikia ushuhuda huu ili waweze wengine kutoka katika mateso. Bwana Yesu uliye juu, malengo yetu ambayo tunayo watakatifu wako, tunahitaji hata wale waliokuwa kwenye mateso wanayeng'ang'ania nguvu za giza waweze kutoka katika hizo njia, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu uliye juu, mwachilie Roho wako Mtakatifu akazidi kusema nasi na akazidi kusema nami majira haya, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi ndugu mpendwa, naomba tu uniazime masikio yako na ufahamu wako, kama jinsi nilivyosema kwamba mimi nilikuwa mchawi, lakini nataka kukwambia kwamba uchawi huu wengine wanajua huwa wanapata kwa kurisi kutoka kwa mababu, mabibi. Lakini mimi uchawi huu nilijifunza na mtu ambaye yeye alikuwa sio ndugu.
wala sio rafiki. Ni yeye mtu ambaye alikuwa akifanya kazi zake usiku, alikuwa akipaa na ungo usiku, masuala ya kufanya kazi zao kulogaloga usiku. Sasa wakati anapita katika nyumba yetu, nyota yake na yangu vikawa vimewakiana, maana yake akawa amenipenda. Sasa wakati amenipenda, wakati huo nikiwa na umri mdogo, nikiwa na umri wa miaka 6, aka amenichukua. Kwa hiyo wakati amenichukua kwa mfumo wa ndoto, nikawa naota nimebebwa na ndege. Sasa nilivyobebwa na ndege siku ya kwanza, nikapelekwa maeneo, mazingira ni mazuri sana, akanipitisha kule, akanionyesha. Siku hiyo hatukutua chini. Asubuhi ilipofika akawa amenirudisha majira ya saa 10, nikarudishwa, lakini nikamweleza mama yangu. Nilipomweleza mama kwamba nimeota nimepakiwa kwenye ndege na nikapelekwa sehemu nzuri, mama hakutaka kunielewa kwa sababu nilikuwa, kwa hiyo akafikiria tu kwamba ni maswala ya kitoto. Lakini siku ya pili tena akaja kwa mfumo ule ule wa ndoto. Sasa alipokuja akaja akanibeba tena akanipeleka sehemu hiyo hiyo tulikokwenda, ni sehemu ya kijani. Wakati huo tunaona watu wanafanya kazi usiku. Akawa amenishusha, tukashuka na ile ndege. Tulivyoshuka chini, akawa amenitembeza kuona wale watu. Nikarudi nyumbani. Niliporudishwa nyumbani majira ya saa 10 ile alfajiri usiku, nikamweleza tena mama. Wakati nimemweleza mama, mama yangu hakutaka kunielewa kwa sababu alijua kwamba ni utoto. Kwa hiyo ndio maana niko nazungumza leo, wazazi tuwalinde watoto wetu kwa maombi, wala sio kwa nguvu za giza. Basi siku ya tatu vile vile tena nikaa nimefatwa, nilivyofatwa nikapelekwa hiyo sehemu. Asubuhi niliporudishwa nikaa nimemweleza tena mama. Sasa wakati nimemweleza mama, mama vile vile hakutaka kunifuatilia. Siku ya nne nikaja nikachukuliwa tena. Sasa wakati nachukuliwa siku ya nne ilikuwa ni mapema sana. Nilichukuliwa majira ya saa 5 usiku nikawa nimechukuliwa. Sasa ile nimechukuliwa live kabisa, na mimi nikawa najijua kwamba hapa nimechukuliwa na mtu, nimepelekwa sehemu fulani. Sasa mama muda huo akiamka akiangalia wanaye ndani, anawakuta wote wamelala, kumbe mmoja tayari mimi nilishachukuliwa. Basi nilipokwenda kule nikaa nimetembezwa siku hiyo katika sehemu moja ambaye ya mashamba, kuna watu ambao wako wakiwa wanafanya kazi, walikuwa wanalima. Sasa wale wanayelima usiku, ile kazi sio kwamba labda ni wafanyakazi ambao wamepewa kazi ya kulipwa, hapana, ni mtu ambaye anayechukuliwa usiku akiwa amelala, anapelekwa kufanya kazi pasipo yeye kujua. Basi tukawa tumefika mpaka mazingira ya jikoni wanakofanya upishi. Upishi wa kule jikoni sio kwamba labda tuseme ukajua wanapika ugali au wanapika ubwabwa, hapana, ila kinachotumika kule, upishi wa kule ni nyama, na hizo nyama sio kwamba nyama za ng'ombe kama unavyozani, ni nyama za binadamu. Basi akawa amenionyesha yale mazingira, nikatoka. Nilipotoka siku hiyo sikumweleza mama, nikaa nimenyamaza. Siku ya tano akaja akanichukua, tayari ufahamu wangu ukawa umeshatekwa kule, na mimi nikaa nimependa kuifanya ile kazi, kuendelea kufundishwa. Basi nikaendelea kwanza kuendelea kujifunza. Kwenda kule siku ile ya tano tukaenda nikapelekwa kwenye meza ya wakuu, ambao wale wakuu sasa wakijumuika pale kwa ajili ya kupokea watu, yani wanafunzi wageni kwa ajili ya kuendelea kuwafundisha. Basi tulipopokelewa pale, kawekwa chakula. Kile chakula kilivyokuja, kama jinsi nilivyosema, ni nyama za binadamu. Tukawa tunakula hizo nyama, lakini vile vile kukawa kuna soda. Soda Zile soda sio kwamba hizi ni soda za madukani, hapana. Hiyo soda ni ile soda ambayo ni damu za watu, manake pale unaenda kuunganishwa. Kwa hiyo nikaa nimeunganishwa kwa mfumo ule. Basi kilichofuata wakati nimepokelewa, nika saa 10 ile majira ya kurudishwa, nikaa nimerudishwa nyumbani tena. Sasa wakati nimerudishwa nyumbani, ufahamu wangu wote ukawa unafikiria tu swala moja kwamba nifanye kazi na wale watu, na sikutaka kuendelea kutoa tena habari au taarifa kwa mzazi wangu. Nikanyamaza kimya. Basi siku zilivyoanza kuendelea, nikawa nachukuliwa nikapelekwa tena. Siku ya sita hiyo nilipopelekwa, wakawa wananielekeza maswala ya uchanganyaji wa dawa na namna ya kuchukua watu usiku, na mfumo mzima wa kuanza kutumia usafiri ule wa ungo, kwa sababu tayari kama ukishakuwa mwanachama ni lazima uanze kujifunza namna ya kusafiri. Basi nikaa nimepelekwa sehemu moja ya msituni, tukaendelea kuchimba dawa ambazo zinazoweza kusababisha mtu yoyote kumchukua usiku akiwa amepumzika na kumleta katika himaya yetu ambayo tulikuwa nayo. Basi lile zoezi likaa limekwenda vizuri. Sasa kilichofuata ndo tukawa tunaanza sasa kujifunza masuala ya kupaa usiku na ungo. Sasa nikawa mimi ndo mwanafunzi, nikaendelea kujifunza sehemu hiyo. Wakati nimeendelea kujifunza kwenye kile chombo, namna mpaka chombo kinapaa juu kinaenda, unakaa kwenye ule ungo. Unapokaa kwenye ungo, wakawa wananiambia kwamba fumba macho. Nikifumba macho, wakawa wanafanya vile wanavyojua wao, na kuna nyimbo ambazo tulikuwa tukiziimba. Sasa wakati tukiwa tukiimba hizo nyimbo, kile chombo ndo kinapaa kinaenda juu. Basi nikaa nafundishwa kwa mfumo huo, lakini baadaye ikabidi na mimi niulize namna gani nami nitafanyaje nitaweza. Basi wakanielekeza kwamba kwenye ile ungo kinachotumika mule, maana kwenye ungo ipo tenki ya mafuta, kuna tenki ya mafuta, kuna hand brake zipo, kuna msikano upo, kuna lada nzima ambayo ungo unapotaka kuruka juu tayari unaona mbele kwamba kama panapitika au hapapitiki. Basi tulipofikia hatua hiyo, wakawa wamenielekeza kwenye ule ungo, kinachohitajika ni damu za watu, manake ni mafuta yanayohitajika humu, kwa sababu mchawi hatumii mafuta ya kusema kwamba labda anatoka sheli, no. Ya mafuta yanayotumika kwa mchawi ni mafuta ya mwanadamu, yani damu ya mwanadamu. Basi nikaanza kufundishwa kuhusiana na habari hiyo ya mafuta tunachukuaje. Manake tayari wakaanza kunifundisha namna ya kuchukua hayo mafuta. Sasa zoezi kubwa likaanza kuwachukua watoto wa shule. Tunaposema watoto, kuna watoto wa shule na kuna watoto wadogo. Sasa hao watoto wadogo ndo tulikuwa tukiwachukua tunaenda kuwachuja. Tunapoenda kuwachuja, yani anaenda anapikwa. Sasa anapopikwa pale kwenye ile pipa, yule mtoto yale mafuta anajichuja, yale mafuta anachukuliwa, ndo anarusha kile chombo cha ungo. Lakini zile nyama zinazobaki ndo zile nyama tulizokuwa tunakula. Basi zoezi hilo nikawa nimefundishwa, nikawa nimelielewa. Kiukweli kwa muda ule akili yangu yote ilibenzi sana kule, na nikaanza kuipenda ile kazi na nikaanza kuwachukia hata wazazi wangu wa nyumbani. Basi hilo zoezi lilivyokwisha, ndo nikawa nimepewa tena zoezi lingine kwa ajili ya kuchukua damu. Zile damu tunazipataje? Zile damu tulikuwa tunazifanya kwa kuchukua kama endapo imetokea ajali. Kwa hiyo ajali inasababishwa, unaenda unachota ile damu, unakuja kuweka kwenye ule ungo ambayo ndo unakuta kuna tenki unaweka, ndo unapata chombo kupaa juu. Basi nikafanya hivyo jinsi nilivyoelekezwa.
Baada ya pale tukawa tumekwenda mazingira fulani. Yale mazingira ilikuwa ni jirani na shule. Sasa tulipofika pale kukawa kuna watu ambao wako pale. Muda huo ilikuwa tu ni mchana, sio usiku, ni mchana. Tukaenda kutega, kulikuwa kuna vyupa ambavyo tukaenda kutega pale ili tuweze kupata nini? Damu. Sasa kile chupa tulichoenda kutega pale kina muunganiko wa jini. Sasa kuna mtu wakati amepita pale ambayo tulikuwa tumemplani sisi tuchukue damu yake. Alipofika pale akawa amekanyaga ile chupa. Wakati amekanyaga ile chupa, damu kutoka, ndio ile damu ikawa inanyonywa na yule jini. Sasa wakati mtu yule amechomwa na ile chupa, ikampelekea mpaka kupoteza maisha yake. Nikawa nimeelewa hilo, lakini tukatoka pale nikapelekwa katika sehemu nyingine tena kuendelea kujifunza. Manake hayo yote yalikuwa ni mafunzo, sio kwamba ndio nilikuwa nimeanza kazi, hapana. Hayo yote yalikuwa mafunzo. Basi wakati nimetoka hapo, ndo nikapewa zoezi lingine tena kwa ajili ya kuendelea kujua namna gani mafuta tunayapata kama endapo unapokuwa na safari. Basi mafuta mengine ndo nikaa nimeelekezwa kwamba chombo kuruka juu, chombo cha kichawi kinapopaa juu, kuna mafuta aina tatu. Yapo mafuta ya mtoto mdogo na damu ya mtu. Hiyo damu ya mtu kuna aina mbili ambayo tulikuwa tunachukua. Aina ya kwanza ndio hiyo nimekwambia kwamba ni watoto wadogo tulikuwa tukiwachukua, tunachuja mafuta tunapata, na zile nyama ndio tulikuwa tunakula, manake kule hakuna ugali. Basi hatua iliyofuata hiyo hatua ya pili ambayo damu sasa, zile damu tulikuwa tunachukua hata kwa wale akina mama wajawazito. Mama mjamzito anapofikia kipindi cha kujifungua, tulikuwa tunapewa zoezi hilo watoto wa kama sisi wanafunzi, tulikuwa wanafunzi, tunapewa hilo zoezi kwenda kuchukua hizo damu kwa mama wajawazito. Basi wakati anapojifungua tunachukua vitu viwili, damu na yale maji ya mama pindi anapohitaji kujifungua. Kwa ile damu ndio ilikuwa inafanyika kurusha kile chombo kwenda juu, lakini damu hiyo hiyo ndio ilikuwa inafanyika kuwa soda au chai ya asubuhi. Basi zoezi hilo nikawa nimeelekezwa, nikawa nimefanikisha hapo. Basi nilipotoka pale ndio likafata zoezi lingine ambalo la kuchukua mafuta sasa ya tatu. Mafuta ya tatu yanapatikana kwa mwanaume ambaye tulikuwa tunachukua nguvu za kiume. Zile nguvu za kiume zinavyochukuliwa, zile nguvu za kiume zinachukuliwa hivi kwamba mtoto wa kiume anaweza akawa amelala nyumbani, usiku ndoto inamjia, anaona kwamba yuko na mtu na mwanamke mwingine anazini naye usiku. Kwa pale ndipo zile mbegu za kiume zinachukuliwa. Endapo Mungu alikuwa amekupangia kwamba labda pengine ungepata watoto wanne au watano, unakuja kuishia watoto wawili au mmoja. Ndio maana wengine wanakosa watoto kabisa, kwa sababu mbegu zile zinachukuliwa kwa ajili ya chombo cha ungo kupaa juu. Kwa hiyo chombo kile cha ungo, mchawi anamtegemea mwanadamu, na huyo mwanadamu, napozungumzia mwanadamu, ni yule mtu ambaye yeye yuko mbali na Mungu, kwa sababu vile vile tulikuwa tuna mipaka. Kwa mtu aliyeokoka tulikuwa hatuwezi kwenda kuchukua nini ile damu, na wala tulikuwa hatuwezi kuchukua ile nguvu ya kiume, na kama mtu huyo kaokoka, familia yake au watoto wake tulikuwa hatuwezi kuchukua. Basi hilo zoezi nikawa nimelifanya, limefanikishwa. Hatua iliyofuata tukafata hatua nyingine ambaye ni lazima uonyeshe ukomavu katika ile kazi. Kwenye viapo sasa. Manake kwenye viapo nikapelekwa kwenye kiapo. Wakati nimepelekwa kwenye kiapo kwenda kuapa, kama ile kazi naipenda na kama naipenda hiyo kazi, manake inatakiwa nisitoe siri. Basi nikaenda kuapa hicho kiapo, nikasema kama siku ambaye nitakuja kutoa siri basi nife.
Na kiapo cha kule kwamba ukitoa siri manake unakufa. Hilo zoezi nikawa nimelifanya, lakini kwa nini walinipenda? Walinipenda kwa sababu ilikuwa ikitokea wakinipangia kazi, alafu wakisema kwamba bwana, kazi hii tuailishe tufanye siku nyingine, mimi nilikuwa na uwezo wa kujitoa kufanya hata kama wao wamenizuia. Kwa hiyo wakaniamini kwa asilimia kubwa na wakaendelea kunifundisha vitu vingi. Basi hayo mafundisho, mpendo wa Mungu, yalikuwa yakifanyika hapo Tanga. Sasa wakati nimetoka pale Tanga nikaa nimetafuta mwalimu mwingine sehemu moja wanaita Tuliani. Sasa wakati nimepata huyo mwalimu mwingine wa hapo Tuliani, hapo sasa kama ile roho sasa ya ile roho za kichawi sasa nyingi nyingi sana na majini mengi, ndo nikaenda kujaziwa pale. Nilipofika pale kwa ule mwalimu wangu aliyenipokea, muda huo kumbuka, nafanya hiyo kazi, mzazi wangu hajui wala ndugu yangu yoyote hajui kwamba ninachokifanya ni nini. Basi wakati nimeanza kazi hapo Tuliani kwa huyo mwalimu wangu mwingine, siku moja zoezi likawa hivi, akameandaa chakula. Wakati ameandaa chakula vizuri, akanipa kile chakula, akanielekeza kwamba ingia kwenye kile chumba, peleka hicho chakula. Basi nikabeba kile chakula nikapeleka kwenye kile chumba. Kile chumba, mpendo wa Mungu, ni chumba ambacho kilikuwa hakifunguliwi. Kilikuwa hakiingiwi na mtu yoyote. Nikaingia ndani nikaweka kile chakula. Wakati nimeweka kile chakula na ndani hakuna mtu, nikatoka nikarudishia mlango. Baada ya muda mfupi mwalimu wangu akaniambia nenda kafate vile vyombo. Basi nilipoingia kwenda kufata vile vyombo nikakuta chakula chote kimeliwa na sikujua aliyekula ni nani. Manake hapo bado mimi ni mwanafunzi naendelea kufundishwa. Siku ya pili tena nikapewa vile vile nipeleke kile chakula. Nikapeleka, nikaweka, nikatoka. Wakati nimetoka muda kidogo nikaambiwa kafate tena vile vyombo. Nikaenda kufata vyombo nikarudisha.
Labda ndugu msikilizaji anataka kujua hichi chakula kilikuwa cha aina gani hicho ulichokipeleka kule?
Sawa. Chakula hichi kilikuwa ni chakula ambaye kinachoandaliwa. Wakati mwingine tulikuwa mwalimu wangu akiandaa chakula ugali, na ule ugali mwepesi mwepesi, lakini asilimia kubwa ilikuwa ni unga na dagaa wabichi. Yaani naposema dagaa wabichi maana yake hawajapikwa. Sasa wale ndo walikuwa wanakwenda kule wanakula, ila asilimia kubwa walikuwa wanakula unga. Basi siku ya tatu nikapeleka, nilipopeleka hiyo chakula nikaenda kuweka. Sasa uvumilivu siku hiyo ukanishinda, nikashindwa kuvumilia, ikabidi nimuulize mwalimu wangu. Maana siku hiyo wakati nimepeleka chakula nikasema sasa, kwa sababu sioni mtu ambaye anayeingia kula kile chakula ni nani, nikasema ngoja sasa ninapotoka nifunge na kufuli kabisa, nibane nione sasa anayeingia ni nani. Basi wakati nimetoka kweli nikaa nimebana ile kufuli, nikaenda kukaa tena. Siku hiyo bwana, kama ndo ilikuwa yani maajabu ile, nakaa tu naambiwa naenda kachukue vile vyombo, narudi ndani nakuta kile chakula chote kimeliwa, hakuna chakula. Sasa nikashindwa kunyamaza, ikabidi nimuulize mwalimu wangu. Nikamwambia mwalimu, kumbuka huyo mwalimu ni mwalimu wa kichawi. Sasa wakati nimemuuliza mwalimu wangu, sema mimi sielewi, maana huku ndani unakoniagizia naleta chakula ila watu siwaoni. Je, anayekula ni nani? Mwalimu wangu akaniuliza, akaniambia je, kwanza akasema mimi siko tayari kukwambia, ila twende kule ndani, unahitaji kuona? Nikaambia yeye, mimi nahitaji nione. Na sawa. Basi tukaingia ndani. Tulipoingia ndani kule, akasema sasa Hichi unachoenda kukiona iwe siri yako mimi na wewe. Nikasema sawa. Basi akachukua dawa kwenye mkono wake akaifikisha namna hii, alafu akanishika machoni. Wakati ameshika machoni anaachia, aliponiachia yale macho ndio nakuja kuona kuna watu wengi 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 sana wako mule. Alafu wengine sasa nawajua kwamba kule kwenye mitaa yetu walishakufa na wamezikwa. Sasa nikaa najiuliza swali moja. Nikamuuliza mwalimu, kaambia hawa watu wamekufa, lakini leo nawaona huku. Je, hii picha imekaaje? Au wote wanayekufa ndo wanakujaga huku? Kwa sababu nasikia kwamba wanasema mtu akifa anaenda mbinguni. Sasa je, ndo anakuja huku wote? Akasema hapana, kwamba hichi kitu kama unahitaji kujua, sitoweza kukwambia tu kwa mdomo, bali kazi hii utaifanya mwenyewe kwa mikono yako. Je, uko tayari? Nikasema niko tayari. Akasema sawa. Akaniambia kitu kimoja kwamba kazi yako kwa sasa ulionayo ni hii. Hao watu, ndugu mpendwa, ni watu ambao waliyekufa, ni wale wanayesema mizukule. Kwa hiyo nikawa nimepewa kazi ya kuwalisha mizukule na kukaa na mizukule. Wale mizukule nilikaa nao ndani ya miezi miwili. Hao mizukule wakati nikiwa mimi nawalisha, naenda huko ndani tunakaa tunapiga nao story. Sasa akawa amenitoa humo ndani. Wakati tumetoka mule ndani tukaenda mpaka kwenye kilinge chake, yani sehemu anakoifanyia kazi yake, kwenye hicho kijumba chake, tukaingia huko. Alichokileta akaleta bakuli la maji, bakuli jeupe na maji yake. Akawa ameleta na kitambaa chekundu, akaleta na pepa nyeupe na peni yenye wino mwekundu na sindano ya kushonea nguo, vyote akaniletea pale. Akasema sasa, kwa sababu unahitaji kujua na una moyo wa kujua, sasa hivi vitu vifaa nilivyokuletea ndivyo utaanzia zoezi hili. Nikasema sawa. Akachukua na kinyago, kile kinyago cha binadamu akaniwekea pale, akatandika kile kitambaa chini. Wakati ametandika kitambaa chini, akachukua lile bakuli la maji akaweka juu ya kile kitambaa, akachukua na zile pepa akaweka pale, kila kitu akaweka hapo. Basi akaniambia kitu kimoja, je, uko tayari kufanya zoezi hili? Nikasema ndiyo, mimi niko tayari. Akasema sawa. Sasa chukua dawa hiyo, tia kwenye hayo maji. Basi nikachukua ile dawa aliyenielekeza nikaweka kwenye maji. Wakati nimeweka kwenye maji, yale maji yakabadilika rangi, yakawa mekundu kama damu. Basi akaniambia chukua hiyo sindano, sindano ya kushonea nguo. Nikachukua nikaweka kwenye yale maji. Yale maji yakabadilika, na ile sindano ikabadilika, na ile sindano ikawa nyekundu. Basi akaniambia chukua hiyo pepa na hiyo peni na kutajia jina la mtu huyu, andika. Sasa nikaa nimemwambia kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo, nikasema mimi siwezi kuandika. Akasema utaandika, wewe shika peni na hiyo pepa. Basi nilivyokamata ile pepa, akanishika kichwani. Wakati amenishika kichwani, akasema andika jina la huyu mtu ninayekutajia. Akanitajia jina, nikawa nimeandika. Wakati nimeandika hilo jina, nimemaliza, akaniambia sasa chukua hiyo sindano kwenye hayo maji. Nikachukua ile sindano kwenye yale maji. Ile sindano imebadilika rangi kabisa, imekuwa nyekundu ya rangi ya damu. Basi akasema sindano hiyo uliyoishika inatakiwa uchome kwenye hicho kinyago, kinyago cha binadamu uchome, lakini ukae ufikirie kwamba moyo wa mwanadamu uko sehemu gani. Basi nikatulia, lakini akaniambia tena kwamba kama dawa hiyo isiposhuka kwenye hicho kinyago, maana yake unakufa wewe. Je, Uko tayari? Nikamwambia ndiyo, mimi niko tayari. Basi wakati nimekubali, lakini aliendelea kuniuliza, aliniuliza mpaka mara tatu kwamba nikishindwa, ile dawa ikishindwa kushuka kwenye kile kinyago, maana yake nakufa mimi. Mimi nikakubali, nikasema niko tayari. Basi nilichokifanya, nikachukua ile sindano nikachoma kwenye kile kinyago. Wakati nimechoma kwenye kile kinyago, ile dawa yote ikashuka. Basi akaniambia zoezi lako limefanikiwa. Sasa kama zoezi limefanikiwa, basi tutoke twende tukapumzike. Tukatoka tukaenda kupumzika nje kidogo. Wakati tumepumzika nje kidogo, akapita mwanafunzi kutoka shule. Ni mwanafunzi wa kawaida, sasa ametoka shuleni, akapita pale akawa amemsalimia huyo mwalimu wangu. Wakati amemsalimia huyo mwalimu, akawa amepokea, akaingia, maana tulikuwa pale kwa mwalimu na huyo mwanafunzi kwao tulikuwa jirani. Akaenda kwao akawa amemwandalia chakula wazazi wake. Basi chakula alivyoweka chini, kaanza kula, akamega tonge ya kwanza, tonge ya pili, tonge ya tatu, akaanza kusikia vichomi, kwa sababu ndo huyo ambaye tulikuwa tumemtengenezea majaribio kwa siku hiyo. Basi wakati anaanza kusikia vichomi, amesikia vichomi kwenye mwili wake.